Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya tukufu, aya maarufu sana kila mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla sijaitumia kwa kujengea mada yangu kwa muktadha wa aya hii, napenda kwanza kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda mrefu. Kisha nishukuru wasimamizi na wakurugenzi wa taasisi hii ya Nur Center kwa kunialika kuja kuzungumza na nyinyi, wakanipa na fursa ya kuchagua mada, na nikaona nichague mada ya Uislamu, familia na jamii katika karne ya 21. Lakini kabla hatujaingia kwenye kuizungumza mada yetu, napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru nyote mlioacha shughuli zenu mkaona ni muhimu kuhudhuria kwenye majlisi hii ya leo, juu ya kuwa mwezi wa Ramadhani huwa una shughuli nyingi, na wale ambao wanatuangalia mubashara live, yani sasa hivi, pia shukrani zangu ziende kwao. Mwisho kabisa, fursa hii niitumie kwa kuwakumbuka watu walioteza dori kubwa sana kwenye Uislamu, kwenye familia zao na jamii kwa jumla, ambao leo hawako nasi tena, akiwemo mzazi wangu almarhum Sheikh Abdullahi Nasir, akiwemo mzazi wetu sote ambaye ni almarhum Sheikh Ali Mayunga, kuna almarhum Sheikh Hassan Mwalupa na wengine wengi ambao tukitaja muda haututoshi. Naomba baada ya kumswalia Mtume tuwakumbuke kwa kuwasomea Surat al-Fatiha, alafu tuendelee na mada. Salawat.